Yesu asifiwe. Tunamtukuza Mungu kwa wingi wa fadhili zake na kutupa tena nafasi hii nyingine siku ya leo. Mungu, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, ninaita toba, ninaita rehema, ninaita masamaha. E Mungu uketie mahali pa juu, ninaita huruma zako Kristo Jehova kwa wingi wa fadhili zako. Umetupa kibali tena wakati huu Jehova Nisi, ninakuita mahali hapa, umiliki, utamalaki, mapenzi yako yatimie na mapenzi ya mwanadamu yavunjike, kila nguvu za giza zikasambaratike na ukuu wako ukasimame. Baba, tunapolisema neno lako hili, ninaomba simama, ili anayesikiliza akapate uzima, anayesikiliza akapate nuru, anayesikiliza akawe na afya njema ya kiroho pamoja na kimwili, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwanao mpendwa, na damu yake takatifu iliyomwagika kwa ajili yetu kudhihirisha lile pendo kuu la moyo wako Bwana. Tumeomba tukiamini na kushukuru. Neno lako ni taa na mwangaza wa njia zetu, likatuangazie sasa kwa utukufu wa jina lako na kwa fadhili zako e Bwana, likaponye kila mmoja aliyekuwa amejeruhika, akawe tena na afya na kuweza kukutumainia tena kwa mara nyingine, katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini na kushukuru. Upewe sifa Jehova, amen. Basi kwanza kabisa tumshukuru Mungu kwa ajili ya ushuhuda huu juu ya ndugu yetu Helen kutoka Morogoro. Mungu amekujalia sasa unaitwa mama. Namshukuru Mungu kwa kuwa amesikia maombi yetu, lakini pia ninamshukuru Mungu kwa ajili ya ndugu yetu Margaret kutoka Morogoro. Mungu amekujalia umeitwa mama tena kwa mara nyingine, japokuwa safari yako ilikuwa ngumu. Kiujumla safari yenu ilikuwa na vita, kwa kuwa mmoja wenu najua aliubeba ujauzito kwa miezi 10 badala ya miezi 9, lakini baada ya maombi Mungu akamtetea akajifungua salama. Na mwingine tunatambua vita vyake vilikuwa ni vigumu, adui akataka kumchukua mtoto, lakini Mungu akaingilia kati hata badala ya wakati, mtoto akazaliwa, na leo anaendelea kuwa mtoto mzuri tu, binti mzuri tu, ameletwa duniani kwa utukufu wa Mungu, si kwa uwezo wetu, bali ni kwa uwezo wa Kristo. Katika vipindi vyetu tutakuwa na shuhuda kama hizi. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa baada ya maombi alienda kujitukuza kwa hawa watu, na utukufu wa Mungu umrudie yeye na enzi ya Kristo imrudie yeye. Asanteni sana, na Mungu azidi kuwapa nguvu ili mumtukuze Mungu zaidi. Msiishilie hapo baada ya haja zenu kujibiwa, bali endeleeni kumtukuza Mungu kwa matendo makuu aliyowatendea na kuueleza ulimwengu habari za utukufu wake. Mkawe chanzo ama chumvi ya kuweza kukomboa nafsi za wengine, kwa kuwa mmekwisha kuongoka, saidieni na wengine. Siku ya leo kichwa cha neno kinasema usidharau huduma au karama ulionayo. Usidharau huduma yako au karama yako kulingana na wito ambao Mungu alikujalia. Tunapofika mahali pa kusema usidharau ulichopewa, maana yake na wewe vile vile usidharau alichopewa mwenzako. Na mwenzako ni yupi? Mwenzako tunamwongelea yule anayeamini sawasawa na wewe, yule anayeamini sawasawa, anayeamini Mungu mmoja pamoja na wewe, kwa sababu huyo ndio jirani yako na huyo ndio ndugu yako. Na ndio maana kabla ya huyo kuamini imani ulionayo ama Mungu uliye naye, inatokea kwanza ili ya kwamba awe ndugu yako, awe jirani yako, ya kwamba aokoke kwanza, ya kwamba aamue kwanza kukufuata, aamue kumwangukia Mungu wako akamsujudia, ndipo inatokea anakuwa ndugu yako ama anakuwa jirani yako, kulingana na kule kuona utu wa kwako, akatamani uwe kama yeye, kama vile ilivyo sheria, amri ya Kristo alipokuja ya kwamba kumpenda jirani yako kama nafsi yako, na Kristo akaja kufungua ya kwamba jirani yako ni mtu gani, na Kristo akaja kufungua ya kwamba ndugu yako ni mtu gani, baba yako na mama yako ni mtu gani, Na aliyafunua haya wakati akiwa anafundisha, lakini wakati amefufuka akamwambia Mariamu, ukawaeleze ndugu zangu habari hizi. Na moja kwa moja unaona habari zilienda kwa wale aliokuwa nao wakimwamini Mungu mmoja. Nilizani pengine akisema ukawaeleze ndugu zangu ataenda kwa wale kwenye familia aliyozaliwa, lakini alienda kwa wanafunzi. Ndio waliopata zile habari, waliopelekewa habari, maana yake ndio ndugu zake. Kwa maana hiyo, tunapofikia mahali kama hapa, tutatambua kabisa hata wakati ambao Musa na Farao walikuwa katika hali ya mashindano, unakumbuka kabisa Farao alikuwa akipigana na imani alionayo Musa juu ya wana wa Israeli, lakini Musa alikuwa akipigana na imani alionayo Farao juu ya wana wa Israeli. Kwa maana hiyo hawakuwa ndugu wale. Ndugu zake Musa walikuwa ni wale aliopaswa kuwapigania. Farao akitaka kuwa ndugu yake Musa, maana yake akubali kuanguka kwa Mungu wa Musa. Na Musa alifanyika kuwa ndugu wa Farao wakati ambapo alikuwa akiishi kwa Farao na akiendana na miungu ya Farao. Lakini ghafla safari ilivyobadilika, miungu ya Farao ikabadilika kuwa adui kwa Musa, na Musa akabadilika kuwa adui kwa Farao. Alipomjua Mungu wake akageuka kwa ndugu zake, alipowajua ndugu zake akageuka kwa Mungu wake. Kwa maana hiyo, anapoketi Farao na Musa, kuheshimiana huduma inakuwa ngumu. Na ndiyo maana hata kama walienda pamoja, siku moja atakapogeuka kwa miungu ya Kimisri, aidha kwa tabia zake ama kwa hali tu inayoweza kumkumba kulingana na nguvu za giza, moja kwa moja ukinzani utaanza. Lakini Farao wa leo na Musa wa leo inategemea na mtu atakavyolielewa neno la Mungu. Basi hapa tunasema heshimu karama ama huduma ulionayo. Usidharau huduma ama karama yako. Usidharau wito ulioitiwa. Tafuta kujua maana ya wito ulioitiwa ili usikanyagwe kanyagwe hovyo. Asilimia kubwa ya watu tumeishi sasa kwenye mazingira ya kukanyagwa kanyagwa hovyo na kudumu kwenye heshima za uoga. Kristo alipokuja duniani, Yesu Kristo alijiamini kulingana na lile alilokuwa analifanya, kwa kuwa alijua ameitwa na Baba yake aliye juu mbinguni. Alijua alichoitiwa. Ingelikuwa hakujua alichoitiwa, asingejua karama yake ni kupigania ulimwengu. Asingejua karama yake ni kupigania ufalme wa mbinguni. Kwa maana hiyo asingejiamini. Kinachotupa tatizo leo ni kuto kujiamini. Kwa hiyo asilimia kubwa tunajikuta katika hali na mazingira ya kukanyagwa kanyagwa hovyo. Maandiko yanasema usimwamini rafiki, usimtilie kiongozi maanani, wala mke alalaye kifuani mwako asijue siri zako. Namna ambavyo Mungu alisema hapa hakumaanisha kwamba eti muwe mnaishi kama paka na panya ndani ya nyumba, isipokuwa Mungu alitaka hekima yake iingie katikati, ndani ya maamuzi ya kwenu. Kadri mnavyoendelea kuwa pamoja, lakini muwe na mipaka. Na ndiyo maana Mungu hakutoa nafasi ya baba kumjua mama moja kwa moja au mama kumjua baba moja kwa moja na kuusoma moyo wake kila wakati, isipokuwa mpaka urudi mbele za Mungu kwa unyenyekevu, tena kwa sababu zenye maana, ndipo utapata kibali cha kufunuliwa siri zake. Na usipoenda kwa unyenyekevu na kwa hoja zenye maana, huwezi kufunuliwa moyo wa mwenzako, hata kama mlifungishwa ndoa mkaambiwa ni mwili mmoja. Isipokuwa Mungu anapojua mnapoelekea ni kwenye tatizo, anaamua sasa kuwafunulia na atasema na yule mwaminifu kuliko mwenzake, ili ya kwamba safari yenu isiishilie motoni, isiishilie kwenye maangamizo, isiishilie kwenye matatizo. Maana anasema hata haja kuwajulisha watakatifu wake mambo yatakayotokea. Kwa hiyo tunapozungumzia juu ya kuheshimu karama ama huduma yako ama kile ulichoitiwa, tunazungumzia namna ya kujitambua wewe na kumtambua mwenzako na kuweza kuendana na huduma yake na wito wake. Usitokee kuwa sababu ya kikwazo, aidha kwenye familia, safarini, kazini, kanisani. Kama viungo vya Kristo tuweze kukontakti na kuweza kuyatimiliza mapenzi ya Mungu sawasawa na vile alivyokubali, sawasawa na vile alivyotuita, sawasawa na vile anavyotaka Mungu tukusanyike na kujenga mwili wake. Umoja wetu ndani ya kanisa, maandiko yanatuasa, yanasema kwamba kanisa jema huanzia nyumbani. Umoja wetu ndani ya nyumba zetu, ndani ya kanisa la Mungu, nyumbani mwetu, hata pale tunapofika kanisani sasa kama kawaida, umoja wetu ndio utakaoweza kutufanya tukaweza kuishi mapenzi mema mbele za Mungu. Kinyume na hapo, itatokea kwamba tunakinzana na ukweli wa Mungu. Kwa maana hiyo ni swala tu la kukumbuka na kufahamu ili ya kwamba tufikie mahali tutambue ule ukuu wa Mungu unavyofanya kazi kwenye maisha yetu. Mdogo aweze kuthamini cha mkubwa na kuitambua nafasi ya mkubwa, na mkubwa aweze kutambua thamani ya mdogo na kukithamini kilichoko ndani ya mdogo. Kwa maana hiyo tunapozungumzia haya, haimaanishi mtu atazame kwa jicho la vita, bali inamaanisha mtu atazame kwa jicho la hekima na kuweza kufikiria mapenzi ya Mungu. Maana hekima ndiyo mkono wa Mungu, hekima ndiyo kinywa cha Mungu, hekima ndiyo mguu wa Mungu, hekima ndiyo mkono, ndiyo jicho la Mungu, ndiyo sikio la Mungu. Kwa tunapofika mahali kama hapa, inatupasa sasa kurudi mbele za Mungu na kujichunguza upya. Tunapoongelea hekima, maana yake ndani ya hekima kuna kitu kinachoitwa busara. Unaposikia mtu anaambiwa mtu huyu ana busara ama anaenenda kwa busara, maana yake ana hekima. Kilichotangulia ni hekima. Unapoona mtu ameona kwamba una busara, maana yake ndani yako ameuona utulivu wa Roho Mtakatifu, ameuona uvumilivu wa Roho Mtakatifu, ameona upole wa Roho Mtakatifu, ameona karama za Roho Mtakatifu, ameuona ufahamu na ujanja wa Roho Mtakatifu. Kwa unapoongelea hekima, imebeba hivyo vyote, na ndiyo maana tunapoiongelea hekima tunakuwa mbali na kuzubaa. Tunapoongelea hekima tunakuwa karibu na upole. Kwa maana hiyo tunakumbuka maandiko katika kitabu cha Mhubiri 2:14 mpaka 15, lakini tutasoma mstari ule wa 14 unasema, macho yake mwenye hekima yamo kichwani mwake, lakini mpumbavu huenda gizani. Ila nikatambua ya kwamba ni tukio moja la wapata wote sawasawa. Yaani mwenye hekima na mpumbavu, tukio moja linawapata wote sawasawa. Kinachopaswa kumfanya mwenye hekima asipate tukio moja sawasawa na mpumbavu ni kitu gani? Hekima ya Mungu ikichukua mkondo wake, ni ngumu kuwapata wote sawasawa. Unaweza kujiuliza swali hili, ni kwa nini kifo cha Musa hakikufanana na watumishi wengine? Ni kwa nini ni kweli mpumbavu anakufa na mwenye hekima anakufa, lakini kwa nini kifo cha Eliya hakikufanana na kifo cha wengine? Ipo hekima ya Mungu ilipita katikati. Na kila siku tunapoishi, tunachopaswa kukipigania kila mtu ni kupigania mwisho mwema, kwa kuwa Mungu ndio Alfa na Mungu ndio Omega. Katikati hapa ameyaweka maisha, akampa mwanadamu maisha. Kwa kuwa Mungu ni milele, lakini mwanadamu ni maisha.
Mwanadamu amepewa maisha hapa katikati, lakini Mungu amejivika umilele. Ndio Alfa, ndio Omega, ndio mwanzo, ndio mwisho. Kwa maana hiyo hakuna wa kumpinga. Hekima yake ikichukua mkondo, ndipo tunaupata uzima. Kwa tunapozungumzia namna ya kuheshimu ulichopewa na Mungu na kuheshimu alichopewa mwenzako, tunazungumzia watu wanaoamini pamoja. Kwa maana yake huwezi kumwambia mtakatifu aheshimu mchawi, kwa sababu kile hajapewa na Mungu. Mtakatifu aheshimu mganga wa kienyeji, mtakatifu aheshimu wakala wa kuzimu, kwa sababu baba zetu ni tofauti. Tunakumbuka Mungu anasema ya kwamba Ibilisi ni baba wa ulimwengu, na yeyote anayekuwa mwongo, maana yake anayeenda kinyume na Mungu aliyemuumba, huyo ni mwongo sawasawa na baba yake Ibilisi. Kwa maana hiyo tunachojifunza hapa ni kuheshimu alichonacho mtu na uamini kabisa kwamba hata anayetumikishwa na kuzimu hawezi kuamini na kukiheshimu ulichopewa na Mungu. Kwa maana hiyo, mkiwa meza moja lazima mtakinzana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunajifunza hivyo kwamba macho ya mwenye hekima yapo kichwani mwake. Watu wengi wa leo wamekuwa wakithamini sana mtu anaposikia ni mtume, ni nabii, kwa kuwa asili yetu zamani ilikuwa ni kutegemea miungu, mizimu, wachawi, waganga, washirikina hao, kwamba mtu anaenda kuaguliwa kwa kutumia mapepo ya utambuzi. Kwa maana hiyo tukasahau kwamba ndani yetu tulikuwa na neema, na ndio maana asilimia kubwa mtu anapoenda kwa mchawi au kwa mganga kuaguliwa mle, huwa cha kwanza na yule mganga naye anatazama kibali cha mtu, anakiiba kwanza, anakufanya kopo, ndio mwisho aje akuwekee bandia. Kwa hiyo asilimia kubwa watu wa design hiyo wanaishi maisha ya ubandia, kwa sababu wamekuwa wakinyang'anywa kwanza, ndipo waje wawekewe bandia, na tena anaweza kuwa amenyang'anywa chenye thamani kuliko kile anachopewa, kwa sababu cha kwake kingeweza kutumika maisha yote. Hata kingeibiwa bila kuenenda pale, angeweza kurudi na kukaa mbele za Mungu kikarudi kwa urahisi, kwa sababu hakuna agano, kilichukuliwa pasipo agano. Lakini unapofika kwenye nyumba ya mganga ama mshirikina akusaidie, maana yake atakichukua, lakini kwa agano, mmekubaliana. Kwa maana hiyo namna ya kujikomboa upya itakupa tabu. Kwa hiyo ni eneo tu la kutambua na kuelewa ya kwamba Mungu anataka tuishi namna gani. Sasa wengi huko nyuma tunakumbuka baba zetu walituingiza wakatukabidhi kwenye nyumba za miungu, kwenye madhabahu za miungu, na hapo unakuta sasa siku ya leo neema ya Kristo imekuja, inakuwa shida mtu kuenenda sawasawa na neema ya Kristo. Tunaposikia habari za manabii na mitume, watu hukimbilia mle kutafuta msaada kwa dizaini ya kwenda kupokea kama walivyokuwa wanapokea kwa waganga wa kienyeji. Lakini kumbe tungemtafuta Mungu kwa design ya kutafuta kwanza ufalme wa mbinguni na tuweze kuzidishiwa mengine yote. Tunamtafuta kwa design ya kuaguliwa kitu kidogo, alafu tuende turudi kuaguliwa kingine. Yaani tunawafuata sasa mitume na manabii kwa design ya waganga wa kienyeji. Na ndio maana shetani naye nyakati hizi za mwisho, Mungu alijua kabisa watainuliwa manabii wa uongo wengi, mitume wa uongo wengi, kwa sababu ule ushirikina sasa umeinuliwa ukapelekwa tu kwa design ya kisasa, kwa design ya ustaarabu mbali na kule zamani. Anakuwa sasa ni mshirikina, amesimama madhabahuni, amevaa suti, amejipaka mafuta na manukato anukie. Sasa ametoka kwenye nyumba za nyasi kulingana na ulimwengu ulivyoendelea, kama vile leo tunavyokimbia kutoka kwenye nyumba ama kwenye mifumo ya kimizimu, na wao sasa wakainuliwa, wanadumu mle mle kwenye mizimu, lakini kulingana na kwamba sisi tumejua kuenenda sawasawa na neema, tutoke kwenye ile mifumo ya kimasikini tuende kwenye mifumo ya viwango vya damu ya Kristo, nao wakabadilishiwa mazingira ya shahabiane na yale ya utakatifu, lakini siyo ya utakatifu, kwa sababu hata shetani naye hung'ang'ana kujifanya kuwa malaika wa nuru.
Kwa maana hiyo ni eneo tu la kutambua hizi kona katika ulimwengu wa roho ama kona za watakatifu na namna ya kuenenda. Kwa hiyo tukiyajua haya tunaweza kufika. Kwa hiyo wengi leo wakisikia habari ya mitume na manabii wamegeuza kutazama wale watu kama waganga wa kienyeji. Laiti ungetazama kwanza kilichoko ndani yako, ili ukifika kwa yule mtu umheshimu kama mtumishi wa Mungu, umheshimu kama kinywa cha Mungu, umheshimu kama sikio la Mungu, kama mkono wa Mungu, umheshimu na yeye akuheshimu vile vile kama kiungo cha Kristo ndani ya kanisa, akuheshimu vile vile kama Kristo kiungo cha Mungu ndani ya kanisa na kulijenga kanisa. Maana tunatambua kanisa ni mwili wa mtu. Mtu huyu muumini na mtu huyu mtume na mtu huyu nabii na mtu huyu mchungaji na mtu huyu mwinjilisti na mtu huyu mwalimu, hao ndio kanisa. Yesu alipobomoa lile hekalu akawaambia, nitalibomoa kwa siku moja na kulijenga kwa siku tatu. Hakubomoa nyumba, alienda kubomoa mwili, akimaanisha kwamba sikumaanisha ninyi kuja kulitazama hekalu kama nyumba.